Hello guys, mambo vipi? Bana, mimi naitwa Jay. Kuna kitu nataka nikitolee angalizo kidogo, lakini pia na maelezo kidogo, lakini pia na kuwapa watu tahadhari kwa ajili ya hili jambo. Kuna watu wengi sana ambao wanatumia jina la Jay Melody kama matapeli. So far hizi kesi ziko nyingi, lakini hizi kesi zinaanzia Facebook kwenye account ambayo haiko verified. Mtu anachati na Jay Melody 2 years, 4 years, and then baadaye anakuja kunitafuta Instagram, anaanza kunitishia. Sasa guys, nikitoa ushirikiano wa kuambia kwamba umetapeliwa, tunafanyaje, nikusaidie, watu wanaanza kunitishia. Nimekutana na cases nyingi sana kama mwaka huu, nimekutana na mwaka uliopita, watu wengi sana wananitishia, tutakutana, nitakufunga, sijui nitafanyaje, sijui nini nini, mimi mtoto wa wapi, sijui. Guys, hiyo haiwezi kusaidia. Ngoja niwaambieni kitu. Wasanii wana mipaka yao. Wasanii wana mipaka yao, hata kwenye kuchati, hata kwenye kuwasiliana na watu, wana utaratibu wao. Sio kila msanii unayechati naye huko mtaani unafikiri ndo yeye. Kuna akaunti nyingi sana feki ambazo kimsingi zinaweza kufanyia utapeli. Guys, kuweni makini. Hiki kitu kimeongelewa sana, nimeona kwa kina Irene Uwoya, nimeona kwa kina Juma Lokole juzi, nimeona kwa Nandy pia.
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.